Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Juliet David Malai. Namshukuru Mungu kwa kuweza kusimama na kushuhudia. Huduma hii nimeijua toka mwaka 2018. Kwa hiyo nikisema nianze kushuhudia jinsi ambavyo Mungu amenibadilisha ni vitu vingi sana, sitaweza kusema vyote. Lakini kubwa ambalo ninamshukuru Mungu ni kunitoa katika Ukristo wa kawaida na Ukristo wa mazoea kwenda kwenye Ukristo ambao kila siku nakuwa na kiu ya kujifunza kuhusu Mungu.
Wow.
Nimesimama mbele zenu mchana wa leo kushuhudia kitu ambacho tu Mungu alinifundisha kupitia the courts. Wakati nasikia habari ya the courts na sadaka kuhusu limbuko, haikuwa mara yangu ya kwanza kutoa limbuko, lakini ilikuwa mara yangu ya kwanza kusikia kwamba ninatakiwa nitoe limbuko mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. So wakati watumishi wanatufundisha na mimi ninasikia, ilikuwa inanipa shida kidogo, si kwa sababu ya kutokuamini, lakini nikitazama hali yangu ya wakati ule. Ilikuwa tayari Mungu ameshaniambia kutoa sadaka kubwa mwezi wa kwanza usivuke. Na kuanzia mwezi wa 6 mwaka jana nikawa kazi yangu ni kuweka hiyo sadaka mpaka itimie. Kwa hiyo ilivyotimia na muda ukafika kwenda mahali nilipoelekezwa kuitoa, Jumatatu nakuja kusikia ndo somo la limbuko likaanza. Kwa hiyo nikawa namwambia Roho Mtakatifu ninafanyaje? Akili yangu ilikuwa kama imefreeze kidogo. Lakini akanikumbusha mahali ambapo ninaweza kuipata. Nikaenda, kuna utaratibu kidogo, nikatoa, nikachelewa, nikaja nikatoa limbuko langu tarehe 23 nafikiri kama my memory serves me right. Moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa navyo vingi tu ambavyo vya kufanya, lakini nilimwamini Mungu, na kitu ambacho Mungu ananisaidia ni kuitumikisha fedha. Yaani kila siku ikija niipe kazi. Na si kwa sababu sina uhitaji, lakini kwa sababu
Hiyo point umesikia kwanza, subiri kwanza. Umesikia vizuri hiyo point? Anaifanyaje? Sio fedha inafanya nini? Sasa wewe yani wewe pesa inakupeleka WhatsApp. Inakupeleka kwenye chips. Wewe ndio pesa ndio inakutumikisha. Ukitoka hapo umevimbewa chips, una apartment, una kiwanja, una chochote. Learn today. Anaamua fedha afanye nini? Aitumikishe. Endelea.
Basi nikaendelea na maisha yangu, na kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vina uhitaji mkubwa sana, na kitu ambacho Mungu alinisaidia kwamba wakati unatoa sadaka au wakati sasa unataka kushare na mtu, share na mtu kitendo ambacho kisimuogopeshe. Yaani kile kitu ambacho kitamfanya aweze na yeye kuvutiwa. Kwa hiyo kuna sadaka ambazo inakuwa ukimwambia mtu afa akitizama maisha yako anasema you are joking, lakini ni kwa sababu ya imani yako unaendelea mbele. So mimi nilitoa, na kitu ambacho mimi na mume wangu tulikuwa tunajua tunahitajika kukifanya kati ya mipango ya maendeleo, moja hapo ilikuwa ni magari tuliokuwa nayo, especially la kwangu lilikuwa haliko vizuri, lilikuwa limeshachoka to be honest, na ilikuwa naendelea kuombea tu. So nilipotoa na tukawa tunaendelea kufanya maongezi, ghafla tu akaniambia I bought you a car.
Piga makofi mazuri Bwana. Au hujasikia kitu? Akamwambia kwa lugha ya Kiswahili.
Akaniambia
I'm going to be a translator for a while. Najua wapo Wasukuma hapa waliokimbia Mwanza wakaja huku. Wanapata shida kidogo. Au unatutafsiri ya huyu na Juliet?
Ndio.
Okay.
Nikamshukuru Mungu, nilikuwa kazini na ni katikati ya kazi, kwa hiyo nikamaliza nikatoka nikampigia. Akaniambia sitakwambia kitu, wewe ukitoka njoo nyumbani utaona. Basi nikamshukuru Mungu, nikamwambia Mungu asante kwa sababu kwa akili zangu na akili za mwenzangu hatukuwa tuna huo mpango. Lakini neno la Mungu likanijia Isaiah 60:22, when the time is right I will make it happen. Wewe ulikuwa unataka au mnafikiri nyie wawili kwamba we will do it baadaye, mipango mingine ifuate. Kwa hiyo namshuhudia Mungu, namshukuru Mungu, nikitizama sijapita hata siku nyingi na Mungu ametupa zawadi. Namshukuru Mungu.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri kabisa. Amempa zawadi ya gari. Muda mfupi tu hapo kajikusanya mwenyewe katoa zake sadaka zake.
Alafu Mungu bado kaweka mambo vizuri. Kuna watu hapa mmetoa sadaka lakini mnasema ni mimi Mungu huyo, kwa hiyo mbona kama ana ubaguzi? Kwa hiyo mimi mweusi ameniona mweusi sana. Hilo gari langu mbona silioni? Basi sasa hata kama sio gari, afanye hata bajaji. Haleluya.